Hello watu wangu nguvu, welcome to my YouTube channel, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell. Ama kweli kanisa siku hizi zimekuwa ni kama viosk na zimejawa na drama baada ya drama. Mwanzilishi wa Neno Evangelism, popularly known as Pastor James Maina Ng'ang'a, amejipata in a heated controversy ni baada ya wachungaji within the church wamekuwa wakimuattack pande zote for his practice of selling what he claims to be holy water. Hii incident ilitokea during his recent sermons pale ambapo Pastor Ng'ang'a alidefend action zake while recounting his troubled past. Ng'ang'a aliwaomba waumini wake to show him respect, citing his tough journey from a troubled past. Alisema alivuta bangi, alirape wanawake, he carried guns and then they want to come to his church to put limits on what he should do, wakati ambapo hawajawahi beba hata kisu. Pastor Ng'ang'a alisema kuwa maji yanayopeana katika kanisa lake inapossess supernatural powers na akademand walipe, si ya kupewa free. Ng'ang'a also threatened to sell items believed to have miraculous properties including a towel, stones and human hair. Kitu cha kushangaza ni kwamba aliwathreaten wachungaji wake ambao watakosa kufuata maagizo zake since church branches zake zishakuwa viosk. This time mtajua hamjui. Mulinipata hapa, mmejitajirisha kutoka kwa effort zangu. I was preaching on a cart. I swear before God I will show you who I am.